Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila shaka tuko hadhir kwa mara nyingine tena hapa leo. Tunasema tuko Nkulari katika ardhi hii iliyojaa baraka ya wazee na walimu wa dini wako hapa. Ikiwa hii ardhi ikiwa iko ndani ya wilaya ya Chemba. Tuko ndani ya wilaya ya Chemba na hapa tukiwa Nkulari. Na walillahi alhamdu tuko na wazee wangu Sheikh Abubakar, ni moja katika watu ambao wanaofanya kazi ya dawa sana walillahi alhamdu, lakini yeye ni moja katika viongozi wa dini katika wilaya ya Chemba. Mashallah. Sheikh Abubakar, kwanza tunashukuru sana Babu Salamu kufika katika ardhi hii ya Nkulari ikiwa kwa mara ya kwanza. Leo tumefika. Tunahitaji kwanza kupata vitu kutoka kwako na wazee wangu tulionao hapa walillahi alhamdu tunaweza kufaidika. Kwanza jitambulishe majina yako kwa ukamilifu, alafu pili tuelezee mada ambayo tutakaendelea.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nashukuru sana Sheikh Ramadhani kufika maeneo ya Nkulari. Kwa majina naitwa Sheikh Abubakari Hassan Gaha, ni mjumbe wa baraza la mashekhe wilaya ya Chemba. Mimi nimeshukuru sana kufika hivi, umetuonyesha dalili nzuri. Yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, safiru tasihu wa tanghamu, safirini mtapata afya na mtapata faida. Leo baada ya kusafiri kuja huku tumepata faida ya kielimu. Umeelimisha jamii kujua elimu ni nini, wazazi wana haki gani kwa watoto wao. Tumelichukua hilo na watoto wafanya kazi ya jihadi ya kusoma. Kusoma ni jihadi. Ilmu talabal ilmu faridhatun ala kulli muslimi wa muslima. Kuitafuta elimu ni faradhi mno juu ya kila Muislamu mwanamke na mwanamume. Kama wewe ni Muislamu unajua kabisa, basi unalazimishwa na sheria kuisoma dini ya Allah. Ukisoma dini ya Allah utamjua Mwenyezi Mungu na mtume, na utajua watu waliopita wema walikuwa wamekaaje. Sasa kwa siku ya leo sisi tumefurahi kwa ujio wako na umepata faida. Qala Allahu Taala, Mungu anasema kwamba hivi, waman yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, yoyote ambaye atakayemcha Mwenyezi Mungu, kumcha ukweli kweli wa kumcha na kutaka yale Mwenyezi Mungu anataka ayafanye kweli, Mwenyezi Mungu atamruzuku upande asiyoudhania. Sasa sisi leo tumepata riziki. Sheikh Ramadhani umetoka huko Kondoa ukaja huku, baada ya kuja huku umetupa riziki. Riziki ni elimu, na elimu inataka ufahamu. Ndio maana Rabbi zidna ilma warzuqna fahama. E Mwenyezi Mungu we tupe sisi elimu na uturuzuku ufahamu. Ufahamu ni riziki. Mimi sintakuwa na mengi zaidi. Haya ya ilmu, kila moja ni wajibu wake kusoma.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko katika ardhi hii ya Nkulari mashallah, na katika maneno mazuri kutoka kwa ndugu yetu Sheikh Abubakar ambaye tuzungumzia swala la elimu. Maana yake elimu ndio kila kitu. Ukitaka dunia yako fa alaika bil ilmi, ukitaka akhira yako fa alaika bil ilmi. Haya ni maneno ambayo ametueleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ukitaka mafanikio duniani lazima Sheikh brother usome, na ukitaka akhira yako hiyo pepo iliyopamba lazima usome, lazima uweze uwe utambue, ujue namna ya kuabudu. Ndio elimu. Na leo tuko Nkulari hapa, niko na jamaa zangu, rafiki zangu, mmezungumza vitu vizuri sana hasa kuhusiana na elimu. Nikihama kwa ndugu yangu hapa, jitambulishe kwanza majina yako.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Mimi kwa majina naitwa Idrisa Omari Lwavu, ni mkazi wa kijiji hiki cha Nkulari.
Nkulari.
Nkulari, naam.
Unauelezaje wapenzi watazamaji hasa kuhusiana na ndugu yetu ambaye ametuanzishia dori la ilmi, mambo ya elimu. Unatuambia nini kuhusu elimu?
Naam, mimi nashukuru kwanza alichoeleza shekhe kuhusu elimu, pia vile vile nashukuru kwa ujio wako shehe wetu Bwana Ramadhani kwamba tumepata faida kubwa kutokana na kuwatendea wema wazazi wawili. Kuwatendea wema wazazi wawili kwa kweli ni jambo ambalo ni kubwa sana, ambapo wengi wetu wanalifanyia mchezo, lakini kwa elimu hii ambayo tuliyoipata kwa kweli ni kitu cha kushukuru sana. Mwenyezi Mungu atupe wepesi wa kulitenda hili.
Basi inshallah mimi nakushukuru sana na karibu sana tena.
E bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema tuko Nkulari na katika mada ambayo iliyohudhuru katika ardhi hii, manake wa wasaina linsana biwalidayhi ihsana. Ndio maana elimu, unaona mashekhe wanazungumza hapa kwa sababu ya kuwafanyia wema watu, wasome, wajue thamani ya wazazi wao wawili, wajue thamani ya Mola wao, wajue thamani ya wao kuishi katika mgongo wa ardhi. Bila elimu huwezi kufanikiwa katika haya yote ambayo unayofanya. Ukitaka kulima, falaika bil ilmi. Ukitaka kufanya biashara, fa alaika bil ilmi. Ukitaka kheri manake fa alaika. Huwezi kufanya majambo bila elimu. Niko na ndugu yangu hapa Alhabibi. Kwanza wasalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hatibu Yakubu Ibonko. Nashukuru sana Ustaz Rama kwa ujio wako. Na Sheikh Abubakari alichokisema ni sahihi kabisa. Kwa sababu bila kuwatekelezea wazazi wake wawili, wazazi wawili, hakuna mipango itakayonyoka.
La ilaha illallah.
Sawa eh? Kwa hiyo kiufupi tuwafanyie wema wazazi wawili. Ya kwangu ni hayo tu.
Wako ambao wanaotazama vijana wa Nkulari ambao hawako hapa, wako nje ya Nkulari, unawaambia nini na hasa kuhusiana na wema juu ya wazazi wao?
Mimi nawaambia tubalike. Tubalike kuanzia leo. Wazazi wawili ndo kila kitu, ndo njia ya kuelekea peponi, ukifanyia wema.
Kwa jina naitwa Nuru Sefu wa Bukutu, ni mkazi wa kijiji cha Nkulari na pia ni mwalimu wa madrasa, nafundisha watoto, vijana, kina mama. Pia ni kiongozi katika msikiti mkuu wa Nkulari katika mambo ya kuendeleza dini. Namuunga mkono ndugu yangu Sheikh Abubakar Hassan Gaha kwa jambo ambalo alilosema la elimu, ndio jambo mama akhera na duniani. Hakuna jambo mama kama elimu. Na pia Mtume anasema la khaira man akhadha hadha wa hadha, hakuna khairi kwa yule atakaye acha kuchukua elimu ya dini au elimu ya akhera. Bimaana vyote, elimu ya dini na elimu ya dunia, bimaana vyote viwe sambamba, ili mtu apate mafanikio yake katika dunia hii na akhera atakapofumba macho. Nafikiri kwa kifupi haya ndo yangu.
Wako ambao wanasema kwamba elimu ya dini bwana inachosha watu, elimu ya dini ina kazi gani? Hasa ukisoma dini utakuwa nani manake? Mithlu hadha kama ulivyozungumza. Hebu tuelezee kwamba faida ya elimu ya dini iko namna gani?
Faida ya elimu ya dini ni kubwa sana. Huyu ambaye anasema hivi hivi ukisoma elimu ya dini utakuwa nani? Si kweli. Elimu ya dini ndio msingi wa maisha ya mwanadamu kuanzia umbile lake dogo mpaka atakapokufa. Bimaana elimu ya dini ndio imekusanya kila kitu duniani na akhera. Bimaana ukiacha kusoma elimu ya dini, wewe utakuwa si mwema na wala Mungu hata kutazama kwa jicho la rehema. Bimaana elimu ya dini ndio mfumo mzima katika maisha yetu ya kiduniawia na akhirawia.
E bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri kweli kweli. Mada kubwa hapa inazungumziwa ni mambo ya elimu. Maanake elimu, ndugu zangu, popote mlipo, elimu ndio kila kitu. Ukitaka kuvaa vizuri, fa alaika bil ilmi. Jilazimishe tu na elimu. Ukitaka kuwa na maisha mazuri, fa alaika bil ilmi. Na wale ambao wanaozungumza kwamba elimu ya dini haina mpango, rafiki yangu umekwama hapo ulipo. Elimu ya kiroho ndio sababu ya kuheshimu viongozi wako. Kama huna elimu ya kiroho, elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu ndio elimu ya dini. Maanake watu wanatakiwa washikamane, hata kama wewe ni profesa, soma elimu ya kiroho ili uwe mmoja katika watu muhimu. Elimu ya kiroho ni elimu ambayo inakusababishia wewe ukatambua thamani ya kila mmoja katika mgongo wa ardhi. E bwana, nikiwa hapa Nkulari ni ndugu yako Ustadh Ramadhan. Tukutane katika vipindi vijavyo mahala pengine. Ni mimi ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.